Nikasema Ipembe ndo kwa wajanja. Uongo kweli? Ipembe tena wako karibu na wako kwenye Chama cha Mapinduzi yenyewe. Uongo kweli? Kwa hiyo nikasema lazima nije niwaone, lazima nije niwasemeshe mawili matatu. Lakini wakati mstahiki meya anaongea kuhusu wagombea wetu hawa wa mitaa watatu, mpaka nikapata wivu jamani, si ndio? Mimi nimezunguka mkoa mzima, halmashauri zote sita, na leo niko hapa manispaa, ila sijaona wagombea walioshiba wako makini kama wa Ipembe. Ipembe oye! Sifa za wagombea hawa jamani zinatisha, eh? Tunamwanzia mama yangu pale, unaambiwa ni mtaalamu wa vikundi. Vikundi oye! Lakini kuna mwingine ni mtaalamu wa makompyuta, makompyuta oye! Mwingine mtaalamu wa mikopo, mikopo oye! Jamani Ipembe raha si raha? Mimi natamani nihame Majengo na mimi nitafute nikae Ipembe. Maana nimegundua huku ndo kuna mambo mazuri huku. Mimi nakaa Majengo namwambia meya nitahama nihamie Ipembe. Kwa sababu haya mambo yenyewe ndo mazuri hivi jamani. Kwa kweli wagombea wetu wana sifa zote. Nimepata wivu mkubwa, lakini nimejivunia kuwa Chama cha Mapinduzi. Nimeangalia hamjakosea wanaipembe. Na kesho najua hawana mpinzani. Lakini naomba mjitokeze kuwawekea ndio ili ziwe nyingi, si ndio? Na kwa sababu meya ameongea hapa muda mrefu, naomba nyinyi muwe mabalozi. Kila mtu abebe wenzake kesho. Wenye viti wetu wa mitaa hawa watatu wakapewe kura ya ndio, na wajumbe wao wote wapewe kura za ndio. CCM oye! Nimetoka Puma leo nikawaambia wanapuma, mniambie mnataka maneno maendeleo? Nikawauliza jamani, mnataka maneno maendeleo? Maana kama maneno yako kwa wenzetu, sisi tuna maendeleo. Lakini mstahiki meya ameongea vizuri. Wenye viti hao wana wajumbe wao ndio wanachukua changamoto za kata yetu ya Ipembe, wanamshirikisha mheshimiwa diwani. Uongo kweli? Mheshimiwa wetu mbomba kabisa anapeleka kwenye halmashauri. Uongo kweli? Lakini kuna wabunge na sisi tunapeleka bungeni. Niko mimi wa wanawake wa mkoa mzima na mna mbunge wenu wa jimbo. Uongo kweli? Sasa kwa mfano akichanganyiwa gunzi na betri jamani, hata kama itochi itawaka, ina maana kama ni wa upinzani hawezi kusikilizana na mheshimiwa diwani. Diwani wetu ni wa Chama cha Mapinduzi. Ndege wanaoruka pamoja ndio wanaongea lugha moja. Nashukuru wanaipembe, nyinyi kesho mtasababisha kata yenu iongee lugha moja. Wenye viti wetu wote watakuwa Chama cha Mapinduzi wa mitaa na wajumbe wetu wote watakuwa Chama cha Mapinduzi. Niwapongeze sana, na kwa sababu mengi yameongelewa na mengi yamesemwa na meya kanong'oneza jambo nimelikubali. Sijui ni lipi lakini nimesema sawa. Si unajua ni dada yangu, siwezi kumkatalia. Alafu ni diwani wa kata yangu ninayoishi Majengo, anaweza akanifukuza. Ila nataka nimwambie akinifukuza nahamia Ipembe. Maana Ipembe nimeona kuna mambo maja. Sasa jamani, mimi naomba nione mikono kwa watakaoweka tiki ya ndio kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wagombea oye! Ninawashukuru sana wanaipembe kwa sababu na mikono mingine miwili, naomba nitamke kwamba kampeni hizi nimezifunga. Asanteni sana.